Usalama imetakiwa kuzingatia afya ya akili ya maafisa wake, hasa wanaohudumu kwenye vitengo vya usalama, ili kupunguza ongezeko la visa vya mauaji na unyanyasaji wa kijinsia. Wakizungumza kwenye mazishi ya Anita Mugweru aliyedaiwa kuuliwa na mume wake ambaye ni mwanajeshi Edwin Muthomi Kaunga, waombolezaji wamelalamikia jinsi kesi za visa hivyo vimekuwa vikiendeshwa. Mike Chalo na mengi zaidi.
Familia na wakazi walijitokeza kumuaga Anita Mugweru mwenye umri wa miaka 29 katika wadi ya Umande, kaunti ya Laikipia. Anita alidaiwa kuuliwa kwa kudungwa kisu na mume wake Kapteni Edwin Muthomi Kaunga anayehudumu katika kambi ya Gilgil kwa kile kilichosemekana kuwa mzozo wa kimapenzi.
We take a moment of silence for that life.
Wakiongozwa na aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko, waombolezaji wanaitaka Wizara ya Usalama kufuatilia mienendo na kuzingatia afya ya akili ya maafisa wake ili kupunguza visa vya mauaji na unyanyasaji wa kijinsia. Aidha, wakidai kesi za visa hivyo hazijakuwa zikizingatiwa ipasavyo, kwani ugonjwa wa kiakili umekuwa ukitumika kukwepa hukumu ya mahakama.
Hakuna captain wa jeshi anakubaliwa kufanya kazi akiwa mwendawazimu. Tunajua sheria sana. Mimi nimekuwa mbunge, nimekuwa senator, tunajua sheria za jeshi.
This thing is overwhelming. We are losing our children who are supposed to be burying us when we grow old. I know it's very heavy for this family.
Baada ya Mahakama Kuu ya Nakuru kusema Kapteni Edwin Kaunga kuwa katika nafasi ya kujibu mashtaka dhidi yake, ripoti ya afya ikidai hakuwa sawa kiakili. Mike Mbuvi Sonko ametilia shaka ripoti hiyo. Sonko pamoja na familia ya Anita wakidai kufuatilia kesi hiyo hadi pale haki itakapopatikana.
Sisi tunataka Mathare hiyo ripoti gushi ya kutoka Nakuru County ya ati kusema jamaa ni mwendawazimu, tunataka apimwe kichwa chake tena tujue kama ni mwendawazimu ama ni kipindi wanaleta ya kwenda kumtoa huyu mkora.
Sisi tulikuwa tunaona alichukua loan akiwa mwendawazimu. Alikuwa anaenda kazi akiwa mwendawazimu. Saa ile tu ameua ndio amekuwa mwendawazimu. That is injustice. Na hii maneno lazima tuongee.
Even if it takes us 10, 20 years, lazima justice has to be our shield and defender.
Mike Chalo, TV47.
Na Kenya inaongeza juhudi.